Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kwa mahakika mambo ni mengi, wakati ni mchache, kuyatimiza imekuwa si vyema. Kocha mkuu wa klabu ya Young Dar es Salaam Africans Mwinyi Zahera amefunguka kuwa katika mechi walizofungwa msimu huu kwa idadi kubwa zimechangiwa na maamuzi mabovu ya marefari wa Ligi Kuu Tanzania Bara waliochezesha mechi zao. Zahera amesema endapo kungekuwepo na haki katika michezo yao basi wangekuwa wamejihakikishia ubingwa mpaka sasa. Karibu sana kupitia Dream Online TV niweze kufahamisha kwa kina kuhusiana na taarifa hii. Kurasa zote nimezifungua na nimeshakwisha kukujuza kuhusiana na awali. Sasa najua unataka kufahamu kwa kina zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea. Hakikisha una subscribe na bonyeza alama ya kengele. Baada ya hapo unakuwa unapokea taarifa zote mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu nikujuze. Unajua mimi nimezunguka nchi nyingi sana za Afrika, lakini sijawahi kuona maamuzi ya hovyo kama ya waamuzi wa Ligi Kuu ya Tanzania. Haya ni maneno ya Zahera. Hakuna haki, kungekuwa na haki, nina uhakika sasa hivi tungekuwa na tushajihakikishia ubingwa. Bado aliendelea kueleza. Mbali na hilo, Zahera amesema kwa sasa anajipanga kwenye michezo inayofuata ikiwemo wa Azam ili kuhakikisha ameshinda mechi zote zilizosalia. Aidha, kocha huyo amesema atahakikisha anatoa ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ili kujihakikishia nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mwakani. Moja kati ya vitu vinavyomuingiza katika wasiwasi kwa sasa ni pamoja na kushindwa kuitetea Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni kupoteza michezo minne mpaka sasa, ikiwa ni pamoja na ule wa Mtibwa Sugar uliochezwa kule Morogoro ambako aliweza kuchebangwa goli 1-0 na kukatokea utata dhidi ya maamuzi yaliyofanywa na mwamuzi wa pembeni aliyekuwa ashikilia kibendera baada ya kuamua goli lilokuwa limefungwa kwamba ilikuwa ni offside. Na baada ya hapo ilitokea mzozo mpaka kusukumwa kwa refari ama mwamuzi wa akiba, ambako kulikuwa na dakika kadhaa zilizopotezwa huku akitetea na kuhitaji liwe goli, lakini alishakwisha kufanywa maamuzi na mpira ukaendelea. Kwa hiyo ligi yetu ya Tanzania kwa sasa imekuwa na lawama za waamuzi, lawama hizi zikitolewa na makocha na watu mbalimbali. Wengi wamekuwa wakidai kwamba lawama hizi inawezekana zinatolewa ni kutokana na viporo vingi vinavyomilikiwa na baadhi ya timu ama ni kwa sababu ya mwenendo mbovu wa marefari. Unaweza ukaacha maoni yako kwa kile unachofikiri kwamba kinaweza kuwa sahihi kwa sasa kuhusiana na ligi yetu Tanzania Bara, ambako kumekuwa na malalamiko mengi kuwaelekezea waamuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara waliochaguliwa kuichezesha ligi, huku kukiwa na bodi ya masaa 72 ambayo itafanya uchunguzi wa kile kinachoendelea, lakini bodi hii tusubiri kuona. Ni siku tatu ambazo wengi huwa huzisubiri, lakini siku zote hakujawahi kutokea maamuzi ya kubadilisha matokeo na kuyarudisha kwa timu pinzani. Tusubiri kuona, labda Yanga wanaweza kurejeshewa kama ilikuwa labda ni haki yao. Mimi naitwa Kevin Nova, tunakaribisha wakati mwingine tena uweze kusubscribe. Baada ya hapo uweze kutazama taarifa zote na kuacha maoni yako kuhusiana na kile unachofikiri kwamba ni sahihi kuelekea katika michezo hii mbalimbali, huku Ligi Kuu Tanzania Bara ikielekea ukingoni. Asante na wakati mwema.